Kwa kutambua umuhimu wa unyonyeshaji katika kuimarisha afya ya mama na mtoto, serikali ya Tanzania imechukua hatua mbalimbali katika kulinda, kuimarisha na kuendeleza unyonyeshaji. Hizi nitakazozitamka ziko zaidi katika ofisi ya Waziri Mkuu, lakini nadhani anashirikiana na sekta nyingine katika kuzitekeleza. Ya kwanza ni kutunga sheria ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004 ambayo inatambua kuwa unyonyeshaji ni haki ya mtoto na hivyo hutoa mafao mbalimbali ya uzazi ili kuwawezesha wanawake kumlea mtoto, hususan kumnyonyesha ipasavyo. Mama mwajiriwa anayejifungua mtoto ana haki ya kupata likizo ya siku 84 iwapo amejifungua mtoto mmoja, na au siku 100 endapo amejifungua mtoto zaidi ya mmoja bila kuathiri malipo yake. Aidha, baba pia hupata likizo ya ubaba ya siku 3 katika wiki moja ya kwanza. Lengo lote ni kwa ajili ya kuhakikisha mama anaweza kutekeleza jukumu lake la kunyonyesha na baba anamsaidia mama ili aweze kutekeleza azma yake na jukumu lake hili. Aidha, pia kwa mujibu wa sheria hii, mwajiri haruhusiwi kumpangia mama mjamzito au mama anayenyonyesha kazi ngumu au za hatari ambazo zinaweza zikaathiri afya yake mwenyewe au afya ya mtoto. Vile vile kumpangia kazi za usiku au kumnyanyapaa au kumnyanyasa kwa aina yoyote ile kutokana na hali yake hiyo alionayo. Changamoto tunayoiona katika kutekeleza sasa sheria hii ni wanawake wengi wanafanya kazi katika sekta isiyokuwa rasmi ambayo haina huu mfumo. Na hivyo sekta isiyo rasmi, kazi binafsi, kilimo. Kwa hiyo mfumo huu mara nyingi hawafaidiki nao kwa 100% kama ambavyo wenzao walioko katika ajira rasmi. Hivyo basi ni jukumu letu sisi wanajamii, hususan na baba, familia zetu, kuliangalia swala hili kwa umakini ili wanawake wenye watoto wachanga wapewe fursa ya kuweza kupumzika na kuwanyonyesha watoto wao kikamilifu katika hii miezi 6 ya kwanza ambayo tunasema kwamba maziwa ya mama yanampa huyu mtoto nishati na virutubishi kwa 100%. Kwa hiyo kipindi hiki kwa wale ambao hawako kwenye mfumo rasmi, tunaomba tukumbushane na kuhamasishana kutengeneza mazingira ili mama aweze kunyonyesha.
Waajiri wakubali kuwaruhusu wale wakina mama ule muda wa saa 2 ambazo wamepewa kwenda kunyonyesha watoto wawapatie. Lakini pia kwa wale wakina mama wanaonyonyesha watoto wale vizuri kuhakikisha wanapata chakula mchanganyiko kutoka katika makundi yote ili wawezeshe wao kupata maziwa ya kutosha na kuweza kuwaachia nyumbani yale maziwa na kuendelea kuwanyonyesha. Lakini pia tunahamasisha au tunawaomba waajiri wote waweze kutenga vyumba maalumu ambavyo vitakawezesha wakina mama ambao wananyonyesha waweze kuja na watoto wao na watoto wao wakanyonyeshwa katika sehemu zao za kazi. Huwa tunaziita breastfeeding chambers au maeneo maalum kwa ajili ya kunyonyeshea watoto. Kuna baadhi ya taasisi ambazo tayari wameshaanzisha ambapo hao nawapongeza. Kwa zile ambazo bado hawajatayarisha tunawaomba sana hizi waweze kuziunda hizo au kutenga hivyo vyumba kwa ajili ya kina mama kunyonyeshea. Kwa nini? Faida yake ya kwanza ni kwamba inampunguzia mama yule msongo wa mawazo wa kukaa na kufikiria kwamba mtoto wangu yuko mbali anahitaji kunyonya. Lakini pia itaongeza tija kwa ile taasisi ambayo anafanyia kazi pale, kwa sababu atakuwa muda mwingi yuko na mtoto wake, kwa hiyo hata kaa na mawazo ya kufikiria kwamba mtoto wangu labda analia, labda anahitaji kunyonya. Kwa hiyo tunahamasisha kuanzishwa kwa vyumba maalum kwa ajili vilivyotengwa kwa ajili ya kunyonyeshea watoto.
Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kwamba tunaelekezwa ama tunafundishwa baadhi ya ABCs kuhusiana na masuala mazima ya mama na mtoto na umuhimu wa mtoto pindi anapozaliwa kunyonyeshwa miezi 6 ile ya awali bila kupewa kitu kingine cha aina yoyote, asipewe maji, asipewe kitu kingine zaidi ya maziwa ya mama. Kwa hiyo kikubwa tunachopewa hapa ni kwamba umuhimu wa wakina mama au mama kumnyonyesha mtoto wake maziwa na kutopewa kitu kingine chochote.